Sasa watukufu wana darsa, umefika muda bilmithali yatadhihu lkalam, kwa sababu ya mifano basi maneno yanakuwa wazi. Sasa hizo hali tulizozisoma sasa tunatakikana tuziweke wazi ili yazidi kuthibiti kwenye akili zetu hayo tunayo yasema. Haya, mfano wa kwanza unaonyesha kwamba mukasama kwa yule babu, yani kugawana na mandugu wa maiti, itakuwa ndiyo hali inayompa fungu kubwa zaidi, itakuwa ndiyo hali inayompa fungu kubwa zaidi fi zaujin wa jaddin wa akhi li abi. Hebu tajeni mfano, unasemaje? Tajeni mfano. Zaujun, aha, zaujun, jaddu, na akhu li abi. Kwa maana huyu mtu alipofariki ameacha watu wangapi hao? Watatu. Masala kama haya yanaitwa aljaddu wal ikhwa. Tumefahamiana eh? Jaddu wal ikhwa. Haya, zauju hapa anarithi nini? Zauju anarithi nini? Nusu. Tumefahamiana eh? Yalichokiacha nani? Ehe, anarithi nusu ya alichokiacha mke wake. Tumefahamiana. Kwa hiyo hawa wanakuwa kwenye kifungu cha nani? Cha maswaba, kwa sababu kilichobakia ndo wanarithi wao na hapana mwenye fungu. Kwa hiyo wako kwenye kifungu cha maswaba kwa hapa. Kwa hiyo asli masala ni ngapi? Ni mbili. Tumefahamiana. Na nusu ya mbili ni ngapi? Ni moja. Itabakia ngapi? Moja, ambayo itakuwa inawahusu babu na nani? Ehe. Je, haihitaji tashihi? Inahitaji. Nasema kwamba panahitajika nini? Tasihu almasail, panahitaji kusahihishwa haya masala kwa sababu hisa ni moja, vichwa ni vingapi? Viwili. Na hapa ndo hawa tunasema kwamba wanachukua kwa njia gani? Almukasama. Hapa babu anachukua kwa njia gani? Almukasama, anachukua kwa hali ya kwanza. Kwa hiyo tunaangalia kwa nasabu ngapi? Mbili. Tawafuka na nini? Tabayuna. Moja na mbili hapana tawafuka, pana nini? Pana tabayuna. Kama pana tabayuna, sheria inasema tunachukua idadi ya vichwa ambavyo ni vingapi? Viwili. Tumefahamiana, na hii itazingatiwa kwa hapa ni juzu nini? Juzu asahmi. Tumefahamiana. Tutazidisha hapa mbili mara mbili tunapata ngapi? Nne. Tumefahamiana. Moja mara mbili, moja mara mbili, mbili. Moja mara mbili, muko macho? Moja mara mbili, mbili. Kwa hiyo kila mmoja anapata ngapi? Moja moja. Tumefahamiana eh? Huu ni mfano tulioambiwa kwamba babu akikutana na mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja. Bahati nzuri ndugu yetu ni wa kwa baba, na hata angekuwa ni washakika. Tumefahamiana. Na pakawa mwenye mtu mwenye fungu, pakapa na mrathi mwenye fungu au warathi, basi babu Anarithi kwa hali moja ya tatu, ima atarithi kwa mukasama baina likhwa, ima atarithi babu kwa thuluthi jamii mali, ima babu atarithi kwa sudusi ima babu atarithi kwa thuluthul baqi, atarithi babu kwa thuluthul baqi baada akhadhi ashabi alfurudhi, yani furudhahum, ima babu atarithi kwa sudusu jamii almali, ima atarithi kwa mukasama baina alikhwa, ima atarithi kwa thuluthu albaqi, tumefahamiana, baada ashabi alfurudhi furudhahum, ima atarithi kwa sudus jamii almali. Sasa hapa hapa tukaambiwa kwamba babu kurithi kwa mukasama ndiyo hali bora, kwa sababu hali tatu hizi tumeona kwamba hali itakayompa babu fungu kubwa zaidi ya tarithi. Kwa hiyo sasa hapa kwa njia ya mukasama babu ndiyo itampa fungu kubwa kuliko kuchukua kwa thuluthul baqi baada sabil furudhi na kuliko kuchukua kwa sulusi jamii mali. Tumefahamiana eh? Sasa tunakwenda kwenye mfano wa pili ambao babu kuchukua kwa thuluthul baqi itakuwa ndiyo bora zaidi. Babu kuchukua kwa thuluthul baqi kwamba ndiyo hali itakayokuwa ni bora zaidi. Hii ni hali namba mbili. Mfano unasemaje? Tajeni mfano eh? Kafa mtu akaacha babu, Akhawaini, Akaacha akhawaini shaqiqaini, halafu akaacha mko hadhiri, lakini kafa mtu akaacha babu, halafu akaacha nani? Jaddatu, sawa sawa. Halafu akaacha jaddatu, halafu akaacha nani? Akhawaini au ukhtaini, halafu akaacha akhawaini shaqiqataini, halafu akaacha ukhtun shaqiqa. Mfano wetu unasema hivi: aliyefariki hapa kaacha babu, akaacha bibi, akaacha mandugu wawili wa baba mmoja mama mmoja, sawa. Alafu kwa muda huo huo akawa kaacha ukhtun shaqiqa. Katika hali hii, wakati babu yuko pamoja na mandugu ya maiti, lakini pana mrathi mwenye fungu, na mrathi mwenye fungu ni nani hapa? Mrathi mwenye fungu ni nani? Bibi. Tuko kwenye jadwal ikhwa. Mrathi mwenye fungu ni nani? Bibi. Usimuhesabu hapo ukhtun shakika kwamba ana fungu, kwa sababu huu ni mlango wa jaddu wal ikhwa. Huwezi ukampa fungu ukhtun shakika kwa sura kama hii. Tumefahamiana eh? Haya, bibi fungu lake ni nini hapa? Bibi fungu lake ni nini? Sudus. Tumefahamiana eh? Bibi fungu lake ni sudus. Tuko pamoja? Haya, sasa babu tunampa thuluthi ya kilichobakia. Kuna hali mbili tunaweza tukaweka hapa thuluth, lakini ifahamike ni thuluthu gani baqi. Tumefahamiana eh? Ni thuluthi albaqi. Kwa hiyo asli masala tunaiangalia hapa kwanza. Tumefahamiana?
Asli masala itakuwa ni ngapi? Ni sita. Tumefahamiana kwa sababu tunachotaka kutoa pale ni thuluthu gani? Albaqi. Tumefahamiana vizuri. Na hata isingelikuwa kwa hivyo, kwa hapo ni asli masala, asli masala ni sita, lakini ifahamikwe tunayoitafuta hapo ni thuluthu albaqi. Asli masala itakuwa ni ngapi? Ni sita. Tumefahamiana? Haya, sudusi ya sita ni ngapi? Ni moja, au sio? Haya, zimebakia ngapi? Zimebakia tano. Tujiulize, tano zina thuluthi? Tano zina thuluthi jamani? Hamna, au sio? Haya, kama tano ndio imekuwa hivyo sasa, haina thuluth, itabidi tuchukue tatu, thuluthu min thalatha, au sio? Haya, imebakia tano. Tuiweke hapa kidharura ili isije ikasahaulikana. Tayari hapo? Haya, tunatafuta thuluthul baqi. Kwa hiyo tunachukua tatu hii, tutasema tatu, sita mara tatu ni ngapi? 18. Tumefahamiana. Moja mara tatu ni ngapi? Moja mara tatu ni ngapi? Tatu, au sio? 18 toa tatu hubaki ngapi? Hubaki ngapi? 15. Thuluthi ya 15 ni ngapi? Ni tano, eh? Kwa hiyo ndiyo hii hapa sasa tunaiondosha, ni hii hapa. Tumeiona hiyo? Zimebakia ngapi? 10. 10 zitagawika kwa watu watatu. Nini watu wangapi itakuwa sasa? Watano, au sio? Ehe. Haya, itagawika kwa watu watano ngapi ngapi? Ngapi? Mbili mbili, au sio? Inagawika mbili mbili. Kwa hiyo hawa tunawapa ngapi? Kwa nne nne. Tumefahamiana? Tunawapa nane na hawa tunawapa ngapi? Mbili. Tumefahamiana, eh? Kwa hiyo kuna hali lau jadda tu tungelimuweka huku mwanzo, jaddu akaja huku, basi ingelikuwa ni njia ya aula zaidi, na tuone mabadiliko ya haraka. Kwa hiyo jadda tunampa nini? Sudus, na huyu tunampa thuluth, lakini albaqi. Tumefahamiana, eh? Thuluth baqi, ifahamike hivyo. Tumefahamiana. Kwa hiyo ile tano tuna ileta hapa, tumefahamiana, eh? Ambayo ndo haina thuluth, ishaonekana hii, ambayo ndo haina nini? Haina thuluth. Tumefahamiana. Kwa hiyo tano haina thuluth, tukachukua tatu hii tukazidisha mara ngapi? Mara sita, tukapata ngapi? 18. Kwa hiyo moja mara tatu tunabadilisha huku, eh? Moja mara tatu tatu. Tumefahamiana, eh? Haya, 15 tulipotoa tatu nini, 18 tulipotoa tatu zilibaki ngapi? 15, au sio? Haya, kwa hiyo hii ndo thuluthi ya kilichobakia. 15 thuluthi yake ndiyo hiyo. Mshaiona, eh?
Hapa tulichobadili ili kupata usawa wa hesabu yetu. Tumefahamiana? Hii tano hii sio kwamba ni yote ya babu, pafahamike vizuri. Baada ya kutoa kwenye mgao wa mwanzo sudusi ya sita ambayo ni moja, zilibakia ngapi? Tano. Tano tutoe thuluthi ya nani? Ya babu. Hamna thuluthi. Kwa hiyo kama hamna thuluthi, tunachukua idadi kamili ya thuluthi min thalatha. Kwa hiyo tunachukua ngapi? Tatu. Tunazidisha mara aslul masala sita mara tatu tunapata 18. Tumefahamiana? Tunazidisha moja mara tatu ni ngapi? Tatu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo 18 tulipotoa tatu zilibakia ngapi? 15. Thuluthi ya 15 ni ngapi? Tano. Ndiyo hii hapa. Tumefahamiana? Zikabakia 10. Na hawa tunasema ni watu wangapi? Watano, vichwa vitano. Kwa hiyo wanaume watachukua nne nne. Tumefahamiana? Wanawake watachukua moja moja, au sio? Yuko peke yake eh? Mwanamke atachukua ngapi? Mbili. Tumefahamiana vizuri. Haya, mfano wetu wa tatu, muda unarefuka. Haya, mfano wetu wa tatu unasemaje? Ni babu kukutana na mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja, au wa kwa baba, lakini akawepo mtu mwenye nini? Mwenye fungu. Tayari hapo eh? Akawepo mtu mwenye nini? Mwenye fungu. Mifano yetu inasemaje? Tunaandika huko zaujun. Abdalla, uko hadhiri? Haya, tunaandika huko nini? Zaujun, aha, jaddatun na nani? Na jaddu, au si? Jaddu na nani? Thalathatu, aha, ikhwatun ashiqau, makaka watatu hawa wa baba mmoja mama mmoja. Haya, ikhwa hawa ni watatu hawa ambao ni shaqiq. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Haya, tayari hapo eh? Haya, wenye mafungu ni wangapi? Zauju na jadda, au sio? Zauju ana nini? Zauju ana nusu. Jadda ana nini? Jadda ana sudus. Tayari eh? Babu kwa hali kama hii na yeye tunampa nini? Sudus. Ina maana hawa wanahesabiwa ni nani hawa? Ni maaswaba. Tumefahamiana eh? Wanahesabiwa ni nani? Maaswaba hawa. Haya, asl masala ni ngapi jamani? Asl masala ni sita. Tumefahamiana. Nusu ya sita ni ngapi? Tatu, au sio? Sudusi ya sita ni moja, au sio? Sudusi tena ni ngapi? Moja. Haya, tumetumia mafungu mangapi? Matano. Limebakia moja. Linagawika kwa nani hao? Kwa vichwa vitatu. Kama haligawiki tufanye nini?
Tuvunje masala, tusahihishe masala, kwa maana pana inkisara, pana tasihih, pana inkisar na pana nini? Tashihi. Tumefahamiana? Haya, hisa ni moja, vichwa ni vingapi? Vitatu. Kwa hiyo tunasema tunachukua adadi ruusi, pana tabayun au sio? Tawafuka hapana, pana nini? Tabayun. Tunachukua adadi ruusi tatu. Tumefahamiana eh? Na maana hapa panaonesha wazi babu tungelimpa kwa thuluthi ya mali yote angelipata kichache. Ni babu tungelimpa kwa mukasama angelipata kichache. Tumefahamiana? Tungelimpa kwa thuluthi ya kilichobakia angelipata kichache, lakini ili apate kingi ya hicho kichache tumpe kwa hali gani? Sudusu jamii mali. Tungelimpa kwa mukasama angelipata kichache, tungelimpa kwa thuluthul baki angelipata kichache, lakini tumpe kwa sudusu jamii mali ndio itamkomboa. Keshapata fungu zima. Babu zake hawa wana nini? Wana moja na hali wangapi? Watatu. Kwa hiyo tunasema 6 mara 3 ni ngapi? 18, au sio? Haya, 3 mara 3 9. 9 ndo nusu ya 18, sawa eh? 1 mara 3 ni ngapi? 3. Katika 18 mna 6 3 ni sawa. 1 mara 3 ni ngapi? Ni 3. Katika 18 mna 6 3 ni sawa, ni sawa. Haya, hebu tujumlishe. Kumi na ngapi? 15. Sawa. 18 toa 15, ubaki ngapi? Ubaki 3 eh? Kwa hiyo 3 zitakuwa ni za kwao. Tumefahamiana? 3 na 3 na 3 ni ngapi? 9 na 9. Kwa hiyo minha tasihu, na kwa hali hiyo itakuwa imesahihika. Kwa hiyo watukufu wana darsa, hapa tulikuwa tunachokisema kwa leo hii ni kuonyeshea mifano ambayo babu atakapokutana na mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja, na pakawa pana mrathi ima warathi wenye fungu, babu ana hali tatu. Ima atachukua kwa mkasama kama ndiyo ambayo itampa fungu kubwa, ima atachukua kwa thuluthu albaqi kama ndiyo itakayompa fungu kubwa, na ima atachukua kwa sulusu jamii mali kama ndiyo itampa fungu kubwa. Sasa mfano wetu wa kwanza huu ulikuwa ni mfano wa tatu eh? Mfano wetu wa kwanza ulikuwa unaonyeshea babu kumpa kwa mukasama ndiyo hali itakayompa fungu kubwa kuliko kuchukua kwa thuluthu albaqi na kuliko kuchukua kwa nini sudusu jamii mali. Tumefahamiana eh? Na kuliko kuchukua kwa sudusu jamii mali. Tumefahamiana hapo eh? Na mfano wa pili ukaonesha kwamba babu kuchukua kwa thuluthul baqi baada ya sabil furudhi ndiyo hali itakayompa fungu kubwa zaidi, na mfano wetu ukawa ni huo tuliuona, ni kufa mtu akaacha bibi akaacha babu, mandugu wawili wa baba mmoja mama mmoja, na dada wa kwa baba mmoja. Umefahamiana eh? Kwa hiyo hapa babu tulimpa kwa thuluthul baqi, atachukua kwa thuluthu albaqi. Sasa tukasema kwamba aslu masala ni 6. Tumefahamiana, sudusi ya 6 ni 1, kilichobakia kilikuwa ni ngapi? Ni 5. Mko macho? Kilichobakia kilikuwa ni ngapi? Ni 5. 5 haina thuluth, ndio tukachukua 3 wenyewe huko thuluth min thalatha, tukazidisha 6 mara ngapi? Mara 3, tukapata ngapi? 18. Tumefahamiana vizuri, tukapata ngapi? 18. Haya, kama ilivyo sheria, kila anayehisa atachukua ikiwa imezidishwa huku. 1 mara 3 ni ngapi? 3, au sio?
Tulipompa tatu huyu, ili tujue thuluthi ya kitakachobakia, tulikutia 18 toa tatu hubaki kumi na ngapi? 15. Thuluthi ya 15 ni ngapi? Tano. Ndo tukampa huyu, na kilichobakia kama tulivyoona kinagaiwa lidhakari mithlu hadhi alunsayaini, wanaume hawa wawili, wanamke ni mmoja, kwa daraja moja. Tumefahamiana. Kaya tulipofanya hapa kwa adadi ruusi na kilichobakia ni 10 na wao ni watano, ikabidi wanaume wapate nne nne na mwanamke apate ngapi? Mbili, ndo nusu ya nne. Kwa hiyo tunawashukuru wale wote ambao walikuwa wakifuatilia darasa zetu hizi, na tunamwomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu kamili na ulio sahihi kabisa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.